Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Ninamshukuru Mungu kwa umoja huu. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo tumesimama ndani yake. Ninamshukuru Mungu kwa uzima tulio nao. Hakika ni kwa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametupa tena nafasi. Tumekusanyika kwa jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na ninakukaribisha sana katika ibada hii. Tuna ibada ya kulisikia neno la Mungu na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Na ninakuomba imani yako yote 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 weka kwa Mungu. Mimi ni chombo tu, mimi ni mtumishi tu. Mtumishi ni chombo tu. Imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake. Ninakukaribisha sana. Cha kwanza kabisa utambue Mungu amekupa neema, amekupa upendeleo, ametupa upendeleo ya kwamba sisi tulisikie neno lake, neno lake lililo kweli, neno lake linalomtoa mwanadamu kwenye giza na kumuingiza katika nuru ya uzima. Neno la Mungu lililo taa ambalo likimulika kwenye maisha yetu, hakika hatua zetu hazitakuwa gizani. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema katika neno lake, hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chake. Basi neno la Mungu ni chakula cha roho zetu, nafsi zetu, yule mtu wa ndani ambaye ndiye anayeishi na ndiye atakayeishi milele, yule mtu wa ndani. Acha huu mwili wa nje. Huu mwili wa nje ndio tunaulisha chakula hiki tunachokula cha mwili, lakini yule mtu wako wa ndani, yule nafsi yako ya ndani inahitaji chakula ambacho ni neno la Mungu ili ipate kukua, ili ipate kuongozwa katika njia ya uzima wa milele. Inahitaji kuijua kweli hiyo nafsi yako ya ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na maisha yako ya nje yanategemea ni nini unapokea ndani yako, ndiyo matokeo ya nje, kwa sababu neno la Mungu linatuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Basi nakukaribisha sana katika ibada hii, na ninakwambia haya yote ili upate kulisikiliza neno la Mungu, sio kimazoea, bali kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usilisikilize kwa uzoefu, bali kwa imani. Tuombe na kwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Baba, nasema asante kwa maana hata sasa umetusikia na upo tayari kutuhudumia. Roho Mtakatifu, nakushukuru uliye katikati yetu, kwa maana tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana Yesu lililotuokoa sisi wanadamu, lililotukomboa sisi wanadamu. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu, kwa damu yako ya agano jipya. Tunaomba utakaso wa damu yako takatifu. E Mungu Baba, nimesimama katika agano la damu ya Yesu kama kuhani wako Bwana na mtoto wako na mtumishi wako, kama chombo chako Baba, ninatubu dhambi na makosa yangu yote niliyoyafanya kwa kujua na kwa kutokujua. Ninaomba damu yako ipate kunitakasa. Samehe uovu na dhambi nilizofanya kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa kinywa changu. Nimekosa na kupungukiwa na utukufu wako. Naomba damu yako agano jipya nitakase, na neema yako Bwana izidi kunifunika. Baba, asante kwa kunisamehe, kwa maana kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Nami Mungu nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wa watoto wako wa Bwana katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, watoto wako wa kike na wa kiume uliowapenda na kuwaosha kwa damu yako takatifu. Baba, msamee baba huyu, msamee mama huyu, msamee kijana huyu, msamee binti huyu, wasamee watoto wao, wasamee wazee hao Bwana. Samee Mungu wao na familia zao na makabila yao na ukoo zao na ndugu zao. Roho Mtakatifu wa Mungu upate kuwarehemu. Samehe, waoshe, watakase kwa damu yako takatifu. Samehe kanisa lako lote Wasamehe watakatifu wako wote. Samehe Bwana katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Nimesimama mimi Mungu kama kuhani, ninatubu kwa ajili ya kizazi hiki. E Mungu, rehemu kizazi hiki Bwana, kioshe kwa damu yako, kitakase kwa damu yako. Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia, utuhurumie, ututakase, utufinyange kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Tunakisogelea kiti chako cha rehema na neema, nikiwasogeza na watoto wako hao Bwana kwenye kiti cha rehema na neema. Tunahitaji rehema zako na neema yako za kutuokoa sisi wanadamu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa uzima tulio nao. Asante kwa pumzi ingeona kutoka katika vinywa vyetu. Asante kwa maana wewe ni Mungu usiyetupungukia, usiyetuacha, unayetulinda na kutukinga na hatari zote za mwili na za roho. Asante kwa neema yako ya wokovu iliyofunuliwa kwetu sisi wanadamu. Asante kwa jina lako Yesu lililokuja kutuokoa sisi wanadamu. Nasi Baba tunakutazama wewe na kushukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii Bwana. Neema yako yatosha, mfalme wa amani juu yetu. E Mungu, ukamrehemu kila mmoja. Tunaposogea mbele zako Baba, tunahitaji mioyo ya unyenyekevu. Tunapolisikia neno lako, tunahitaji kulisikia kwa unyenyekevu katika hekima yote ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu, sema nasi. Tunazidi kukufungulia kila mlango wa maisha yetu. Tujaze kwa kufurika, mjaze kila mtoto wako. Dhihirika kama nguvu ya Mungu yenye kufundisha, ukatufundishe Roho Mtakatifu na ukalithibitishe neno lako ya kwamba ni lako na limetoka kwako kwa utukufu wako. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Katika jina la Yesu, Roho wa Mungu, tupe neema ya kulitenda neno lako, tusiwe wasikiaji tu, bali watendaji wa neno lako Bwana, katika jina la Yesu. Asante Roho wa Bwana, ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kila mmoja wetu aseme amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu ameliachilia neno lake, na ujumbe ambao tuna Mungu ametupa ni ujumbe mfupi unaosema, maadamu upo duniani, basi tafuta kuongozwa na kupiganiwa na Mungu, na sio kuongozwa na kusaidiwa au kupiganiwa na uzoefu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maadamu upo duniani, basi tafuta kuongozwa na kupiganiwa na Mungu, na sio kuongozwa na kusaidiwa na uzoefu wako au kupiganiwa na uzoefu wako, kwa sababu hatushindi kwa uzoefu. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Mungu wangu akusaidie upate kuyaelewa maandiko. Amen. Nitasoma Zaburi 37 mstari wa 23 na wa 24. Neno la Mungu linasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Zaburi 37 mstari wa 23 na wa 24, neno la Mungu lililo hai linasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, ajapojikwaa hata anguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema maneno haya, sema hatua zangu zaimarishwa na Bwana, nijapo jikwaa sitaanguka chini. Bwana hunishika mkono na kunitegemeza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni lazima tujue hatua zetu sisi wanadamu zinatakiwa ziongozwe na kuimarishwa na Mungu ili hata tunapojikwaa tusianguke chini. Unisikilize mtoto wa Mungu. Neno la Mungu halisemi hakuna kujikwaa. Kujikwaa kupo, ila kuanguka chini ndiyo sio lazima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuanguka chini kunategemea uhusiano wako na Mungu ukoje. Sio lazima Unapojikwaa uanguke chini. Na neno la Mungu halisemi kwamba hakuna kujikwaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kujikwaa kupo, lakini kuanguka chini kunategemea uhusiano wako na Mungu ukoje, kwa sababu Mungu akiwa karibu yako kukushika mkono huwezi kuanguka chini. Sasa kujikwaa maana yake ni kutikiswa na shetani au kujaribiwa au kupita kwenye moto au kupita kwenye changamoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku hizi wanaziita changamoto, hayo ni majaribu au kupita kwenye matatizo. Sasa kule kujikwaa haimaanishi kwamba kila jaribu linapokuja lazima likulaze chini. Hapana. Na kuanguka kwako au uimara wako inategemea msingi wako umesimama wapi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukumbuke maadamu tupo duniani, kujaribiwa kupo, lakini pia na ushindi upo. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa maana ushindi tayari Yesu amekwisha tupatia pale msalabani, lakini sisi inabidi tuupokee ule ushindi na kutembea nao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo maadamu tupo duniani, kujaribiwa kupo na ushindi upo. Siku zote kumbuka hili, kila wakati Mungu yupo tayari kukusaidia, lakini ni lazima uhitaji msaada wake. Lazima tuhitaji msaada wa Mungu. Ndio maana Roho Mtakatifu wa Mungu anaitwa msaidizi tuliyepewa na Mungu. Sasa Roho Mtakatifu wa Mungu yuko pembeni, anakusubiri uhitaji msaada wake ili aingilie kati jaribu lako, lakini sisi wanadamu tunakuwa hatumtumii au hatumuhitaji. Ule ni msaada. Msaada wote lazima uuhitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu wa Mungu siku zote anakusubiri uhitaji msaada wake. Na neno la Mungu linaniambia huyu Roho anatutamani kiasi cha kuugua, kiasi cha kuona wivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anatuonea wivu, anatutamani. Na ndio maana pale ambapo hatumtumii kama msaada, tunashangaa kila moto unaokuja unatuteketeza. Kila jaribu linalokuja linatufanya tuanguke chini, tumwache Mungu. Kila kujikwaa kunatufanya tuanguke chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanadamu tumekuwa tukisukumia mbali neema ya Mungu ya msaada aliyotuachia. Basi na Mungu atusaidie sana. Zaburi 18 mstari wa 29. Zaburi 18 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa msaada wa nani? Wa Mungu ndio tunaweza kulifuatia jeshi. Na kwa msaada wa Mungu tu ndio tunaweza kufanya nini? Kuruka ukuta. Na hapa ndipo wengi wengi tunakosea, kwa sababu tunaishi kinyume na hili neno. Kwa sababu wengi tunaruka ukuta tukitegemea akili zetu wenyewe, na tunalifuatia jeshi tukitegemea akili zetu wenyewe na uzoefu wetu wenyewe. Nasema hivi, neno la Mungu linasema kwa msaada, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Sasa wengi tunaishi kinyume na neno hili, ndio maana tunafeli, kwa sababu tunalifuatia jeshi na kuruka ukuta bila msaada wa Mungu. Alafu tukishakwama sasa ndio tunarudi kwa Mungu. Niko hapa kukwambia haviendi namna hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Kwa sababu hata neno la Mungu linatuambia ya kwamba vita na kisasi ni juu ya Bwana, asema Bwana. Anasema vita na kisasi ni juu yake yeye Mungu. Amesema kisasi si juu yenu, wala vita si vyenu, bali ni vyangu mimi, Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapendwa, siku zote tukumbuke hatumshindi shetani kwa nguvu zetu.
wala kwa uzoefu. Alafu zaidi ya yote, yeye katika fani hii ya kujaribu ni mzoefu sana kuliko sisi. Kumbuka alianza kumjaribu Adam na Eve. Alianza kuwajaribu malaika mbinguni, akashushwa, alivyoshindwa akashushwa duniani huko. Sasa hatuwezi kumshinda kwa uzoefu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwanza yeye ndio mzoefu sana katika hii sekta. Kwa ni lazima tujifunze kwamba siku zote tukumbuke hatumshindi shetani kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu zake yeye Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Unisikilize mtoto wa Mungu, tungekuwa tunamshinda shetani kwa nguvu zetu, basi kungekuwa hamna haja ya Mungu kumtuma mwanaye huko kote alikotoka kuja kutushindia msalabani. Mungu alijua kwa nguvu zetu hatuwezi, bali na yeye tunaweza. Tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya Yesu, na kwa neno la ushuhuda wetu. Ushuhuda gani? Yaani ushuhuda tunaupata ni nini damu ya Yesu imetufanyia, ni nini neno la Mungu linatuambia kwa habari ya ushindi wetu, na sisi tunapokea kile kitu alafu tunakifanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu akamtuma mwanaye. Kwa hiyo Yesu hakuja bure. Tusiishi kwa kujaribu, tusiishi kwa mazoea. Kwa hiyo tusijaribu kusogea hata hatua moja bila huyu Yesu. Usijaribu, usijaribu, usimwache Yesu nyuma, wewe ukatangulia mbele kwa uzoefu wako, utashindwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Safari ya mbinguni na safari hii ya wokovu, safari tulio nayo hapa duniani kuelekea mbinguni na safari ya wokovu, hatushindi kwa uzoefu wapendwa, tunashinda kwa imani tulio nayo ndani yake Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:5, neno la Mungu linasema, mwenye kuushinda ulimwengu huu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mwenye kuushinda ulimwengu huu ni nani isipokuwa yeye aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo kwa neno hili, ukiwa tu na imani hii, tayari ushindi unaingia maishani mwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Heri wewe uaminie ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Na Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4, neno la Mungu linasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ili tuushinde ulimwengu, lazima imani yetu wapendwa ijikite kwa Mungu. Hatushindi kwa kujitahidi, tunashinda tukiambatana na Mungu, tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Waibrania 10 mstari wa 38, neno la Mungu linasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, asema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mwenye haki wa Mungu huyu aliyezaliwa na Mungu kwa Roho Mtakatifu, ndio maana neno la Mungu linasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Huku ni kuzaliwa kwa mara ya pili, kwa Roho wa Mungu anatuzaa mara ya pili. Ndio maana maandiko yanasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Na Yesu alisema, amin amin nawaambia, msipozaliwa mara ya pili hamuwezi kuingia ufalme wa Mungu, hamuwezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa jinsi hiyo basi, mwanadamu asiporuhusu Mungu amzae mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Huku ni kuzaliwa katika Roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Sasa unapoamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Unazaliwa mara ya pili kwa sababu umemwamini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na imani inayoingia ndani yako ndio inakupa kuushinda ulimwengu huu. Na ndio maana ni hatari sana mtu aliyeokoka kujihesabia haki kwa matendo au kwa miaka aliyookoka, badala ya kuangalia imani yako kama ipo imara katika Bwana. Usijisifie miaka uliyookoka. Au haujui, haujasoma kwamba Bwana Yesu amesema wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza na wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho. Kwa hiyo ni vizuri basi tuchunguze imani yetu. Je, bado imejikita kwenye msalaba? Bado imejikita kwa Yesu? Na Roho wa Mungu Baba atusaidie sana. Sasa pointi yangu ninayokupa leo ni kwamba usimwache Mungu pembeni ukategemea uzoefu wako au kujitahidi kwako, hakika utakwama. Na hata Zaburi 18 mstari wa 36 mpaka wa 40, neno la Mungu linasema, umezifanyia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Kwa sababu gani? Cha kwanza kabisa, kwa sababu Mungu amenifanyia nafasi hatua zangu. Wapendwa, hata katika vita vya kiroho havipiganwi kwa uzoefu, bali kwa imani. Neno la Mungu linatuambia ili tuweze kufanya haya yote juu ya maadui zetu na kuwashinda, lazima umruhusu Mungu kwanza azifanyie nafasi hatua zako. Narudia tena, peke yako hauwezi. Maandiko yanasema umezifanyia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Kwa sababu hiyo nitawafuatia adui zangu na kuwapata, nitawapigapiga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Watu wengi wanapigana vita vya kiroho kwa uzoefu, na mwisho wamejikuta ni kama wanapigana na maji, yaani unashindana na hewa. Imani. Imani ndiyo msingi wa watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hii siyo imani yoyote tu, hii ni imani katika Kristo Yesu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa yeye aamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? Ukiamini Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, utajua jinsi gani ya kumtumia na kumwabudu. Utajua jinsi gani ya kushikamana naye apate kukuongoza, na hata akikusemesha utasikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma ule mstari wa 39 na wa 40 katika hii Zaburi 18, neno la Mungu linasema, nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, unitiishia chini yangu walioniondokea, naam adui zangu umewafanya wanipe kisogo. Haya yote ni Mungu anayafanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni Mungu anayafanya, lakini wengi wetu tunataka tukimbie kwa mbio zetu wenyewe, alafu tukikwama ndo turudi kwa Mungu. Lazima uambatane na Mungu. Yeye ndiye atakaye kufungia mshipi wa nguvu kwa vita. Alafu unitiishia chini yangu walioniondokea, naam adui zangu umewafanya wanipe kisogo. Kwa hiyo ili adui zetu watupe kisogo, ni lazima kwanza Mungu asimame na kuwaweka chini yetu na atufungie mshipi, yani tuvae silaha zake. Atakayewafanya adui zako wakupe kisogo ni Mungu tu, mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia hata katika Samueli wa pili mlango wa 8 mstari wa 6b, neno la Mungu linasema, naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema naye Bwana. Naye Bwana atanipa kushinda kila ninakokwenda. Naye Bwana, rudia tena, ananipa kushinda kila ninapokwenda. Sasa kama huyu Bwana anakupa kushinda kila unakokwenda, basi niko hapa kukwambia usimwache Mungu pembeni ukategemea uzoefu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usimwache Mungu pembeni ukategemea uzoefu wako. Atakaye kuwezesha kushinda kila unakokwenda ni Mungu. Jifunze kusimama na Mungu na kumtanguliza Mungu na kuambatana naye katika kila hali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na nipo hapa kukwambia Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ndiye njia ya uzima, ndiye njia yenye nuru, ndiyo njia ya mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu apate kukubariki. Amen. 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 Basi tutaomba pamoja maombi haya. Tutaomba pamoja maombi haya. Amen. Wewe uliyeliamini neno hili, uliyeliamini hili neno na kulipokea, utaomba pamoja na mimi maombi haya. Bwana Yesu, ninakuja kwako katika damu yako ya Agano Jipya nimesimama. Ninakushukuru Baba Mungu wa mbinguni. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye amesimama kama mwalimu kunifundisha neno hili. Na mimi Baba nimelipokea neno lako, ninaliamini. Ninatubu popote nilipokosa mbele zako, kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, na kuomba unisamehe. Unisamehe nilipotumainia akili zangu. Unisamehe nilipotumainia uzoefu wangu. Ninarudi kwako kwa upya. Ninajimimina kwako kwa upya Bwana. Naomba damu yako ya Agano Jipya ipate kunisafisha na kunitakasa kabisa. Ninaomba unipe mwanzo mpya wa kukutumaini wewe na kukuangalia wewe siku zote za maisha yangu. Baba Mungu, unikumbushe neno hili siku zote, ya kwamba siyashindi haya yote kwa nguvu zangu, bali kwa nguvu ya msalaba. Unikumbushe ninapopita kwenye moto na majaribu ya dunia hii, ya kwamba siyashindi haya yote kwa nguvu zangu, bali kwa nguvu ya msalaba, bali kwa wewe Yesu Kristo uliyekwisha nishindia msalabani. Bwana Yesu, ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Ingia, ingia, unitawale. Ninakuamini na kukukiri kwa kinywa changu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai, na ninaamini ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu, ili mimi nipate ushindi na zaidi ya kushinda. Asante Bwana Yesu kwa neema hii ya wokovu na neema hii ya mimi kulisikia neno lako ambalo Baba limekuja kunipa maarifa ili nisipate kuangamia. Ninakushukuru Baba, nasema asante. Asante Roho Mtakatifu, endelea kuyajaza maisha yangu, endelea kudhihirika kwenye maisha yangu, endelea kuongea na mimi, utakase masikio yangu ya ndani na ya nje kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki sana, na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno lake kwa namba hizi. Namba ya kwanza ni jumlisha 255 718 293144, na namba ya pili ni jumlisha 255 769 145925. Mungu akubariki.